Taifa. Halmashauri ya manispaa ya Temeke katika jiji la Dar es Salaam kesho linaanza zoezi rasmi la kuchangia damu salama, ikiwa ni lengo la kukusanya damu kiasi cha uniti 150 na kuwataka wananchi wa jiji hilo la Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi kuchangia damu katika zoezi ambalo litafanyika katika hospitali ya Temeke pamoja na Mbagala Zakhem. Tupe taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya Temeke Felix Lyaniva akizungumza wakati alipokutana na kamati ya afya ya wilaya kuelezea mikakati ya kufanikisha zoezi hilo, ameomba wananchi, makundi ya dini, michezo, wanafunzi wa vyuo pamoja na taasisi kujitokeza kufanikisha zoezi hilo ambalo lina lengo la kusaidia wananchi wenye mahitaji wakiwemo wanaopata ajali pamoja na kina mama wanaojifungua.
Waambie madaktari wenzio, waambie watabibu wenzio, waambie wauguzi wote wasiuze damu na wala wasitoe damu hii kwa kupewa rushwa. Nimeweka utaratibu, nimeweka mkakati, nimeweka watu wangu maeneo yote. Yeyote atakayepatikana anatoa damu kwa rushwa nitamchukulia hatua za kisheria, na yeyote atakayeuza damu nitamchukulia hatua za kisheria. Damu hii ni bure. Naombeni wenzetu tutakaokabidhi damu hii, mjenge uzalendo, mwingiwe na moyo wa uzalendo, mwingiwe na moyo wa utu. Dr.
Aidha, Bwana Lyaniva ameonya madaktari pamoja na wahudumu wa afya katika manispaa hiyo kuhakikisha damu itakayopatikana inatolewa bure kwa wananchi na sio kuuzwa au kwa njia ya rushwa, na kutahadharisha kuwa hatua kali zitachukuliwa kwa yeyote atakayewatoza fedha wananchi pindi atakapohitaji kuongezewa damu.
Niwaombe Wanatemeke wajitokeze kwenye kampeni hii ya kutoa damu kwa tarehe 25 mpaka tarehe 29 mwezi huu. Temeke tumejipanga katika mpaka sasa hivi kwenye vituo vikubwa viwili. Kituo cha kwanza hospitali ya rufaa ya Temeke, pale patakuwa na zoezi hilo. Kwa hiyo watu wote tujitokeze kwenda hapo kutoa damu.
Na kiasi cha damu kisichopungua lita 5 kuendelea au isizidi lita 7. Asiwe na magonjwa ya kuambukiza, kwa mfano hepatitis A, B na C, syphilis na HIV. Asiwe na shinikizo la moyo au magonjwa ya sugu, kwa mfano kisukari na kadhalika, na saratani ikiwa mojawapo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.